حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
Kuacha sala au hatari ya wale wenye kuiacha sala. Ndugu zangu Waislamu, kila kitu chenye thamani hapa duniani utaona kinavyohifadhiwa. Kila chenye thamani hapa duniani utaona kinavyohifadhiwa. Mifano iko mbalimbali, iko mingi sana, kwamba utaona mtu mwenye gari yake, gari yenye thamani, utaona anavyohifadhi, ataipaki sehemu ambayo ni salama, ni yenye kivuli kizuri, lakini bado ataifunika turubai. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba hichi ni kitu chenye thamani. Kadhalika baadhi ya vitu mbalimbali, mfano dhahabu inavyohifadhiwa au almasi, tofauti na zinavyohifadhiwa nyanya, si ndio? Nyanya na bei ni tofauti. Bei ya nyanya ni shilingi 100 tu, shilingi 50, na utaona inawekwa wazi tu kwenye meza, iko wazi tu, lakini dhahabu haiwezi ikauzwa hivyo. Kwa hiyo ni kuonyesha uthamani wa kitu chenyewe. Sasa Waislamu wengi hatujajua thamani ya dini, hatujui kabisa thamani ya dini. Lakini katika jambo ambalo Allah ametupa sisi Waislamu, jambo kubwa ni dini. Dini ni kitu kikubwa sana ulichonacho wewe Muislamu. Lakini utaona leo Muislamu ukimwambia athibitishe dini yake, kwamba nini kinathibitisha dini yake, utaona atakwambia mimi baba yangu alikuwa Muislamu, sisi ni Waislamu wazaliwa. Huo ndio uthibitisho. Yani kama kabila fulani, mimi ni Mkelewe, baba yangu pia alikuwa Mkelewe, mimi ni Muislamu sababu babu yangu alikuwa Muislamu, sisi ni Waislamu wazaliwa. Atathibitisha mtu hivyo Uislamu wake. Kumbe sivyo. Kinachothibitisha dini yako ni matendo. Matendo yako ndiyo atathibitisha dini yako, wala sio nasabu, wala sio majina, wala sio lugha na kadhalika. Kwa hiyo utaona watu wengi sana hawajui thamani ya dini, lakini dini inalindwa na matendo, ndio kitu muhimu. Lakini wallahi ladhimu, kitu ambacho kinaonyesha dini yako ni sala, ni sala. Swala ndio itaonyesha wewe ni Muislamu au sio Muislamu. Sala ni kitu muhimu kabisa ambacho leo tumekipuuza sisi Waislamu. Utaona ukimwambia mtu mbona wewe usali bwana, utaona anakwambia mimi ni sali nini bwana? Kwani wanaosali ndio tunaona wanafiki, wanaosali ndio tunaona wasengenyaji, wanaosali ndio tunaona wazinifu humu, wanaosali ndio tunaona ni walevi. Kwani mimi ni sali? Si bora mimi nisio sali? Yaani mtu anapiga mifano hiyo kwamba bora mimi nisiye sali bwana, kwa sababu wanaosali ndio tunaona wazinifu, bila kujua dhambi ya kutokusali ni mbaya kuliko uzinifu. Nakwambieni kabisa. Na wanachuoni wameeleza kwa unaga ubaga mambo haya kwamba mtu asiyesali dhambi yake kubwa kuliko mzinifu. Nadhani kuna kisa fulani napenda kukitoa sana, wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, jaat imraati ila kalimullahi Musa alayhi salam, Musa alayhi salatu wassalam, alikwenda mama mmoja kwa Musa alayhi salam. Alipofika kwa Musa anamwambia, ya Musa qad dhanabtu wa waladtu min az-zina wa qataltu billati ataitu bihi min az-zina. Anamwambia Musa, mimi nimezini, baada ya kuzini nikapata mimba ya nje ya ndoa, baada ya kupata mimba ya nje ya ndoa nikawa nimezaa mtoto wa nje ya ndoa, na nikawa nimemuua yule mtoto kwa kuogopa labda maisha na nini, nikamuua yule mtoto.
Fa aina alayya min tauba, nitakuwa na toba mimi, tafanyaje ili nipate kutubia? Musa aliposikia ile akaona ni dhambi kubwa kabisa, akamfukuza yule mwanamke. Wakati anamfukuza yule mwanamke, Allah anamshusha malaika Jibrili toka mbingu ya saba, anamwambia ya Musa, atarahitaha wa hiya turidu tauba, unamfukuza huyu mwanamke aliyekuwa yeye anataka toba? Mbona kuna watu unakaa nao, unakula nao, unashirikiana nao mambo mbalimbali, lakini wao madhambi yao ni makubwa kuliko huyu mama. Akamuuliza, mani humo ya Jibril, akina nani hao? Akamwambia Jibril, anamwambia tariku salati amida mutaamida, ni mtu mwenye kuacha sala kwa makusudi, dhambi yake ni kubwa kuliko mzinifu, kuliko dhambi aliyoifanya huyo mama. Kwa hiyo utaona kabisa dhambi ya kuacha sala, tariku swala, dhambi yake ni kubwa kuliko kuua, dhambi yake ni kubwa kuliko uzinifu. Lakini unaweza ukachukulia ukasema hivi kweli, hivi inawezekana? Ndivyo ilivyo kulingana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na rai za wanachuoni, rai za maswahaba. Tutakuja kunukua baadhi ya hadithi kama muda utaturuhusu. Lakini ndugu zangu Waislamu, ukitaka kujua kwamba dhambi ya kuacha sala ni dhambi mbaya, angalia Allah mwenyewe alivyoeleza ndani ya Qur'an. Kaanza na watu wale wenye kuhifadhi sala zao, si ndio? Wale wenye kuzihifadhi sala zao katika sura Al-Mu'minun, Allah amesema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun, kwamba wale ambao sala zao wanazihifadhi, wenye kuzihifadhi sala zao, ulaika hum liwarithun, hao ndio watapata urithi. Alladhina yarithuna al-firdaus ni wale ambao watairithi pepo ya Firdaus, hum fiha khalidun, wale wenye kuzihifadhi sala zao tano, sala tano. Katika aya hii qad aflaha almu'minun, aya ya kwanza kabisa amefaulu muumini, sawa. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao wanasali kwa unyenyekevu. Lakini mwisho akataja na mengine, wanahifadhi tupu zao, lakini bado akaja kalimalizia ili tena mwisho. Unaona hekima ya jambo hili ilivyokuwa na uzito, kwamba waladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Lakini mwanzo kaanza na wale wanaofanya unyenyekevu katika sala zao, lakini bado anasema na wale wenye kuzihifadhi sala zao. Kwa hiyo kuna kufanya unyenyekevu katika sala ni jambo lingine, na kuzihifadhi sala tano ni jambo lingine, yani kuhakikisha uwezi kupitwa na kipindi. Wako watu wa hivyo, Allah kawasema hivyo. Alafu kaja kawasema kuna wale ambao wanasali sala zao wanapuuzia puuzia, wanapuuzia puuzia, bimaana atasali la asiri alafu atasali kwa mfano dhuhuri amesali la asiri, atasali anavyotaka, atasali amechelewa, atasali ya kwake, hajasali jamaa, kadhalika akija magharibi hivyo hivyo, kachelewa rakaa moja, kachelewa rakaa mbili, hivyo hivyo, isha kadhalika. Wa hivyo Allah anawaambia, anasema fakhalafu min ba'dihim khalafu adha'u sala, katika surati Maryam, watakuja watu baada ya kuondoka viongozi, maana maswahaba na kadhalika, adha'u sala na manabii, adha'u sala, wataacha kusali, watapuuzia sala. Fasawfa yalqauna ghayya, Allah anasema hao karibu wataipata ghayya. Ghayya, tafsiri ya Ibn Kathir amesema ghayya ni shimo ambalo liko ndani ya katikati ya Jahannam, shimo ambalo watu wanaungua juu, mausaa yana moto, madamu yanachuruzikia katika dimbwi hilo. Sasa humo ndimo watawekwa watu wa sampuli hiyo, watu ambao wanasali sala zao kwa kupuzia puzia. Yupo dhuhuri amewahi nyuma ya imamu, takbiratul ihram ameiwahi ya imamu, lakini lasiri hayupo, amekuja tahiyatu ya mwisho, ima amekuja umemaliza kabisa, ya amesali ya kwake, amesali ya kwake. Hao watakuwa katika ghayya. Ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mfasiruna wamefasiri hivyo. Kwa hiyo kama sio jambo la, kama ni jambo la kawaida tu la kusali, Allah Subhanahu wa Ta'ala asingeweka uzito wa mambo haya. Kaja kawasema wale ambao hao sasa ni wale ambao wamejitengenezea dini yao.
Kwamba yeye kila siku anasali sala tatu au nne, yani swala asubuhi hawezi kabisa kuwahi, ni nne tu ndio maisha yake yote, mwaka mpaka mwaka mwingine anasaliga nne ndio maisha yake yote. Mwingine ana biashara yake, labda adhuhuri ndio muda wake wa biashara, au isha au magharibi, kwa sababu yuko kwenye biashara yake, yeye apati vipindi vitano. Hao Allah anamwambiaje? Fawailun lilmusallin alladhina hum fi salatihim sahun, ole wao wale ambao wenye kusali katika sala zao wanasali kwa kusahau sahau. Yani yeye ni tatu ni mbili ndio maisha yake yote, hajawahi kukamilisha vipindi vitano. Wako wa hivyo. Sasa ingekuwa ni jambo dogo, Allah asingekemea tena. Anasema wamfasiruna wamefasiri fawailun kwamba ni moto, maangamio yatawapata. Bimaana kuangamia si ni jahannam bana. Bimaana hao wanaosali hivyo ni watu wa motoni. Ole wao wenye kusali. Mungu anasema ole wao au maangamio yatawapata wale ambao wanasali sala za sampuli hii, 3 1 2 3 1 2. Hao pia wamejitengenezea dini yao na hawajui thamani ya Uislamu. Tungejua thamani ya dini tusingepuuzia kusali. Kuna ambao wao wamekataa kusali kabisa, anasubiri tu siku akifa ndio walete jeneza lake. Ziko hadithi zimemkufurisha mtu huyu, asiingizwe hata msikitini, asiswaliwe, asizikwe, achimbiwe shimo tu huko polini atupwe, asichanganywe na makaburi ya Uislamu. Ziko rai za wanachuoni pia, sawa. Kwa hiyo utaona kabisa hili jambo limo muhimu. Hawa Allah anawaambiaje? Hawa ambao wao hawasali kabisa, lakini yeye aliingia akapata jina au alizaliwa akapata jina, lakini akifa sasa ndio aletwe msikitini aswaliwe. Hao Allah anawasemaje? Anasema Allah anasema ndani ya Qur'ani, Allah amesema ma sarakakum fi sakhar, watu wa peponi watakuwa wakienda kuwafanyia istizai watu wa motoni. Ni kipi kilichokupelekeni ninyi motoni? Alafu wao waseme lam nakunu minal musallin, hatakuwa miongoni mwa wenye kusali. Kumbe wasiosali kabisa pia watakuwa motoni. Hawa watakuwa motoni, watu wasiosali kabisa watakuwa motoni kwa mujibu wa aya hizi. Kwa ndugu zangu Waislamu, wenye kupuuza sala watakuwa motoni, wenye kusali sala kujipangia wao wanasali mbili tu, zingine zimewashinda kabisa, watakuwa motoni. Lakini wale wenye kupuuzia pia, bimaana wale ambao anasema fakhalafu min ba'di khalafu adha'u sala wa tab'u shahawa, watakuja watu baada yenu ambao watapuuzia kusali, watafuata matamanio. Yani bimaana wale ambao yuko kwenye TV yake, kuna kipindi kizuri kwenye TV yake mpaka muda wa kusali unapita, ndio hao adha'u sala watabau shahawa, wataacha kusali na watafuata matamanio. Hawa Allah anasema hawa kwa mujibu wa mufasiruna kwamba watakuwa katika dimbwi la moto wa Jahannam. Dimbwi, yani kuna dimbwi, lakini lile dimbwi sio la maji, ni la damu na mausaa. Watu wanaungua huko juu hawafi, na hayo mausaa yanavuja, ni endelevu, hayakati. Kullama naddat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, kila ngozi zao zitakapokuwa zinaungua wanabadilishiwa ngozi zingine, bimaana ni mausaa na madamu yanavuja katika dimbwi. Alafu hao walikuwa wakisali sala za hivyo, yuko kwenye TV yake anaangalia tamthilia yake, hawezi kutoka mpaka muda wa kusali unapita. Nyinyi akina mama ambao mnasalia nyumbani, itaqillah. Na nyinyi akina baba wetu umekaa kwenye taarifa ya habari hapo mpaka muda unapita wa kusali, alafu unakuja unasali sala yako. Allah amesema hawa wataipata ghaya. Ghaya ndio mfasiruna wamefasiri kwamba ni dimbwi la liko dimbwi ambalo litakuwa na madamu na mausaa yanachemka kwelikweli, watakuwa humo wakiungua, moto unawaunguza na bado mausaa na madamu yanawaunguza maisha yao yote. Allah tunusuru sana, semeni amin. Kwa hiyo hatari ya mwenye kusali ziko nyingi sana, hatari ziko nyingi sana, na nadhani kulingana na muda unaweza usiwe rafiki sana. Kuna vitu ambavyo nimeviandaa nimevinukua hapa katika hadithi nene moja kwa moja kwamba katika watu wasiosali madhara yake makubwa sana, huyu mtu anakuwa kafiri. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu asiyesali ni kafiri. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Wa an Buraidata qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ahadi alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara. Anasema Buraida radhiallahu anhu, anasema ahadi ya Mtume sallallahu anasema ahadi yetu au tofauti wetu na wao, sawa, al-ahadi bainana wa baina, ahadi yetu au tofauti wetu sisi na wao ni swala. Yani utofauti wa sisi na wale wasiokuwa Waislamu au utofauti wa sisi na wale makafiri ni sala. Waman tarakaha, atakaiacha sala, faqad kafara, atakuwa amekufuru. Kwa hiyo mtu asiyesali ni kafiri, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu dhakara salawati yawma faqala, Mtume sallallahu siku moja kwamba aliitaja sala akasema, man hafadha alaiha kanat lahu nura wa burhana wa najata yauma alqiyama, atakayehifadhi sala, man hafadha alaiha, mwenye kuhifadhi sala, kanat lahu nura, atakuwa na nuru, wa burhana, atakuwa na hoja, wa najata, atakuwa na mwangaza yauma alqiyama. Bimaana atakuwa na nuru hapa duniani, atakuwa na burhani hapa duniani, atakuwa na najati hapa duniani, kadhalika na kaburini. Atakuwa hivyo hivyo mtu ambaye mwenye kuzihifadhi sala, sio mwenye kusali, mwenye kuhifadhi sala. Hadithi inaendelea inasema, man lam yuhafidhu alaiha lam takun lahu nura wala burhana wala najata wa kana yawma alqiyamati ma'a Qarun wa Fir'aun wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf. Mtume salama anaendelea anasema, waman lam yuhafidhu alaiha, na yule ambaye hatohifadhi sala hiyo sala yake, lam takun lahu nura, hawezi kuwa na nuru tu hapa duniani, wala burhana, hatakuwa na hoja, wala najata, wala hatakuwa na mwangaza wowote. Wa kana yaumul qiyama, atakuwa siku ya kiyama, maa Qarun, atakuwa pamoja na Qarun, wa Firaun, na Firaun, lanatullahu alayhim, wa Hamana, na atakuwa pamoja na Hamana, wa Ubay ibn Khalaf, na Ubay ibn Khalaf. Katika kufasiri hadithi hii Ibn Qayyim Jauzi rahimahullahu alayhi anasema, tariku limuhafadha ala salawati imma an yushghilahu maluhu au mulkuhu au riyasatuhu au tijaratuhu faman shaghalahu anha maluhu. Hapa anaendelea, kwanza ni fasiri hapa, anasema Ibn Qayyim anasema tariku limuhafadhati, mtu mwenye kuacha yani vitu ambavyo vinasababishwa watu wanaacha kuhifadhi sala zao, limuhafadhatu ala salati, yani mambo ambayo yanapelekea watu kutokuhifadhi sala, imma au inakuwa an yashghula maluhu, ni mtu kujishughulisha na mali yake sana, sawa, au mulkuhu, au utawala wake, au riyasatuhu, au tijaratuhu, au rais wake, bimaana cheo chake, au tijaratuhu, au biashara zake. Anaendelea anasema Ibn Qayyim, faman shaghalahu anha maluhu fahuwa maa Qarun, atakayejishughulisha na mali mpaka akaacha kuhifadhi sala, atakayeshughulika na mali yake akashindwa kuhifadhi sala, fahuwa maa Qarun, huyu atakuwa pamoja na Qarun. Qarun, kisa cha Qarun kimesoma na Qur'ani. Baada ya mali zake kumshughulisha na akafanya jeuri, akafanya kiburi, Allah alimdidimiza yeye, lakini kabla kumdidimiza yeye alishuhudia mali yake inakwisha kwanza, inadidimia, ndipo Allah akammaliza na yeye. Sawa, huyo utakuwa pamoja naye wewe mwenye ambaye hujahifadhi sala yako, utakuwa pamoja na watu hawa. Waman shaghalahu anha mulkuhu, na atakayejishughulisha na utawala wake, utawala, Fahuwa maa Firaun, huyu atakuwa pamoja na Firaun laanatullah alayhi. Anaendelea anasema waman shaghalahu anha riyasatahu wa wizaratuhu, atakayejishughulisha na cheo chake na uwaziri wake au na wizara yake, anasema fahuwa maa Hamana, huwa atakuwa pamoja na Hamana. Waman shaghalahu anha tijaratuhu, na atakayeshughulishwa na biashara yake tu, fahuwa maa Ubay ibn Khalafi, huyu atakuwa pamoja na Ubay ibn Khalafi. Yani hawa ni viongozi wa ukafiri. Yani ukisema ukafiri, hawa ndio viongozi wa makafiri wote ambao Allah amewaahidi moto. Kwa hiyo Allah anasema mtu asiyehifadhi, Mtume sallallahu anasema mtu ambaye asiyehifadhi sala yake, sawa, atakosa nuru, atakosa burhani, atakosa najati. Yani atakosa nuru, hatakuwa na nuru hapa hapa duniani. Na mtu huyu hatakuwa na hoja ambayo ndio sala itakwenda kuwa hoja ya kumsaidia, na atakosa mwangaza hapa atakosa, na akikosa hapa atakosa kaburini. Sana kama kutokuithamini sala. Tumekosea sana kutokuithamini sala. Utaona watu mnasalia maiti hapa, anakuja yeye anarudia hapo nje. Inna lillahi. Anakuja yeye anarudia hapa nje. Mnamaliza kusali la asiri, yuko nje anasubiri kwenda kuzika. Yaani umeona kwenda kuzika ni jambo la muhimu sana kuliko kusali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ha, dhambi kubwa sana kuacha kusali. Tutaendelea kumalizia hadithi hapa. Dhambi kubwa sana kutokusali. Kwa hiyo utaona watu leo utang'ang'ana na mwanao, acha uzinzi wewe acha ulevi, lakini wewe na mwanao amsali, amuoni hilo ni dhambi kubwa kuliko uzinzi wala ulevi. Na wanachuoni hawajakhtilafiana na jambo la uzinzi na ulevi, kwamba mtu akilewa sio Muislamu au mtu akizini sio Muislamu. Hawajakhtilafiana juu ya hilo, lakini wamekhtilafiana juu ya kusali. Wanapingana pingana kwamba huyu mtu asiyesali huyu ni mtu kafiri, huyu ni mtu mnafiki mkubwa. Wamekhtilafiana kunako hilo, lakini anajua mtu akiwa mzinzi haimtoi kwenye Uislamu hiyo. Mtu akiwa mlevi hicho kitu hakimtoi kwenye Uislamu. Lakini mtu akiacha kusali, hadithi za Mtume na rai za wanachuoni, rai za maswahaba, Wamethibitisha huyu mtu ni kafiri. Ndio maana maswahaba kwa kujua hichi waling'ang'ana sana. Ngoja nimalizie kwanza hadithi alafu ndio ni shereheshe kidogo, naona muda unakimbia. Hadithi nyingine anasema wa ani Abdullah ibn Shaqiqi liukhayli qala qala ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Shaqiqi ibn Uqayli qala, amesema qala ashabu Muhammad, wamesema maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yarawna shay'an min al-a'mal tarukuhu kufru ghaira salah, kwamba hawa hawakuona jambo ambalo kuliacha kwake ni ukafiri isipokuwa ni sala. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema waqala Ibn Azim, huyu ni sahaba huyu, anasema waqad jaa an Umar radhiyallahu anhu, an Umar al-Khattab wa Abd al-Rahman bin Khawf wa Muadh bin Jabal wa Abi Huraira wa ghairihim min as-sahabati ridwanullah alayhim, sio kwamba anasema amesema Umar ibn al-Khattab wa Abdullah wa Abdurrahman bin Auf, yani yote hawa ni mipingo wa maswahaba, yani katika maswahaba maarufu sana hawa. Wa Muadh bin Jabal na Muadh bin Jabal wa Abi Huraira. Abi Huraira nadhani wote tunamjua umaarufu wake katika hadithi na kadhalika, wa ghairihim, na wengineo, yani na maswahaba wengine mina sahaba, katika miongoni mwa masahaba, kuwa man taraka salati, yani wameona kwamba man taraka salati fardha wahida mutaamida hatta yakhruju waqtuha fa huwa kafirun murtaddu. Inna lillahi. Anasema maswahaba hawa wote hawa kwamba wao wameona kwamba man taraka salati fardha wahida, mwenye kuiacha sala faradhi moja, yani sala ya faradhi moja, mtaamida, kwa makusudi, hata yakhruju waqtuha, mpaka wakati wake ukaondoka, fa huwa kafiru murtaddu, huyu ni kafiri aliyeritadi. Inna lillahi. Hey. Kwamba mtu asiyesali huyu ni kafiri murtadi, yani sala ikampita kwa makusudi mpaka muda wake ukaondoka kusali. Allah tuongoze sana. Sema amen. Sisemi hii kwa kunyanyapaa watu na kuwasema vibaya, lakini lazima tuhurumiane. Vinginevyo sasa tutafanya shughuli nyingi sisi wana darasa hapa, tutajituma sana, tunawahi tunakuja kusoma hapa, lakini kuna wengine nasikia hata tukikimu sala hapa alasiri watu wanaondoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenye kuacha faradhi moja mtaamida amida, huyu ni kafiri murtaddu, kafiri aliyeritadi. Yani aliyeritadi bimaana alikuwa ni Muislamu lakini katoka katika Uislamu. Murtadi ni mtu alikuwa Muislamu afa akatoka katika Uislamu. Hao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi aseme kitu Umar ibn al-Khattab, Abdurrahman ibn Auf, Muadh bin Jabal, Abi Huraira, bado wao na mashaka na mambo haya. Rai za wanachuoni, rai za maswahaba wameliona hilo jambo. Ndio maana wao maswahaba alikuwa anajitahidi kweli kweli kwamba vyovyote atakavyokuwa anaumwa wampakate tu wenzake, anakwenda anaburuta miguu mpaka akasali sala fardhi, wakiogopa hata hao wenzake wasije kumuona huyu ni kafiri, wasije kumuona ni mnafiki. Umar ibn al-Khattab kisa mara nyingi pia anakitoa, amepigwa mamishale hiyo, anavuja damu, yuko vibaya, lakini anasikia adhana, anasema nibebeni mnipeleke nikasali. Leo sisi wazima kabisa kabisa, leo sisi sio walemavu. Kuna watu ukitembea mijini ni walemavu bana, akosi kipindi, akosi. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ni mlemavu wa viungo, lakini asiwe mlemavu katika mahusiano na Mola wake. Lakini wewe ukawa ni mzima wa viungo, wewe ndio ukawa mlemavu kwelikweli kwa sababu ya kukata mahusiano na Mola wako. Kwa hiyo ulemavu sio viungo, unaweza kuwa wewe ni kilema lakini ukawa wewe una mahusiano na Mola wako, ulemavu wako una thamani kwelikweli. Lakini wewe ambaye uhusiani na Mola wako, una mahusiano na Mola wako, bi maana usali sala tano, wewe ndio kilema. Yaani katika walemavu wewe ni mlemavu kweli kweli. Allah tunusuru sana na atutoe huko. Semeni amen. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndio ameniacha kweli kweli.
Kwa ndugu zangu Waislamu, nadhani tutosheke tuna hayo, sababu muda naona umekwisha. Ni kufanya maamuzi. Sawa Waislamu, jitahidi Muislamu usipitwe na kipindi. Wana darasa hapa, sioni kabisa kama sasa sisi wanamume kwamba tunaidiriki sala ipasavyo, katika mambo ambayo yananiumiza sana. Ndio maana nimeona nilete mada hii. Naumia sana kwamba tunakuwa na darasa ambalo watu hawawezi kubadilika. Ndio maana ile wiki nimetoa ibada, nimetoa mada ya maneno ya Allah na kubadilisha, lakini nimeona watu hawabadiliki. Sheikh Khudra ametoa hutuba jana hapa ya sala. Kamaliza hiyo hutuba ya sala, nikasisitiza na mimi nikawakumbusha hapa tusipitwe na kipindi kuanzia alasiri, lakini imefika alasiri, inna lillahi. Sasa unakuwa na Uislamu ambao watakwenda kujuta kesho, kwa mujibu wa aya na hadithi. Yani yako mengi ambayo rai za wanachuoni, rai za maswahaba wamesisitiza, wamezungumzia juu ya mtu asiyesali. Yani mtu asiyesali hata akichinja bwana, hutakiwi kula. Hata kichinjo chake yani ni haramu kula. Lakini sasa tukisema hapa watu wataacha na tutaogopa hata kula nyama, si ndio? Lakini ndivyo ilivyo, wameona hivyo kwamba mtu asiyesali huyu hata akichinja huyu hamna. Mtu asiyesali huyu hata akifa huyu, sawa, asisaliwe, asizikwe, asikafiniwe, asizikwe pamoja na Uislamu. Hebu angalia kitu kama hicho. Na kaburi yake apelekwe mbali polini huko, achimbiwe shimo tu, atupe humo shimoni afu afukiwe tu. Sasa Muislamu unapuzia kusali bana. Hebu tuache mazoea, tuseme inshallah. Kielelezo ni hizi aya tu, hizi aya ambazo nimezitanguliza mwanzoni kwamba anayepuzia sala Mungu amemwahidi hiki. Hiki huyu asiyesali kabisa Allah amemwahidi hiki. Anayesali tatu tu, tatu moja, tatu mbili. Na wengine yani basi tu muda umekwisha. Mtu asiyesali huyo, ukiwa na mume asiyesali ndoa hiyo ni batili. Wameona hivyo wanachuoni. Hiyo ndoa ni batili. Sawa? Ukiwa na mke asiyesali, hiyo ndoa imebatilika. Lakini kukokoteza jambo lenyewe, yani ina maana watu mngesali. Ndio maana Yahudi yule aliulizwa namna gani sisi tunaweza kuichukua dola tukatawala dunia hii au tukawatawala wao pia. Wale yule Yahudi alisema hawa mpaka pale Waislamu mtakapoidiriki sala ya asubuhi kama mnavyoidiriki sala ya Ijumaa, hapo mnaweza kuishika dola. Akimaanisha kwamba watu tukisali tutakuwa na Allah karibu. Masahaba hawakushinda ile vita kwa sababu wao walikuwa wananyanyua mavyuma manini. Kama leo vijana wengi eti wanataka kushika dola, eti kuitangaza dola ya Kiislamu, eti wanafanya mazoezi ya kung fu nini na mambo gani? Vyuma, watu hawasali. Lakini jambo la ibada, yule Yahudi anatoa fikira zake kwamba siku hawa jamaa hawa wataanza kuwa wanasali sala asubuhi kama wanavyosali sala za Ijumaa. Ni hatari sana hawa, wanaweza kutawala dunia hii kwa wepesi zaidi, kwa maana mtakuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anayekuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yake ni mepesi mno. Hakuna vita unaweza kupigana na mtu kwa Allah ukaishinda, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo utaona maswahaba jinsi walivyokuwa serious na jambo hili. Sahaba, vita inaumana huko, mishale inaumana huko, lakini kuna watu wanaweka fence, wanazuia, wanalinda, alafu wengine wanasali. Ukimaliza kusali hao wanakuwa wanapigana, hao wanakuja wanalinda. Leo sisi sala zinatupita tuko kwenye mipira bana. Inna lillahi. Ha. Kwa ndugu zangu Waislamu, kulingana na muda tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika haya. Semena subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-din wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr warzuqna nadhara ila wajhikal karim. Rabbana taqabbal salatana taqabbal salatana taqabbal salatana wa ruku'ana wa tawbatana wa sujudana wa qu'udana wa qiyamana ودعانا يا إله الأولين والآخرين. وأورثنا الجنة مع المحققين وأورثنا الجنة مع المحققين وأورثنا الجنة مع المحققين. ولا تردنا خائبين ولا تردنا.